ALIKIBA kesho atakuwa akiongoza lineup ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye ufunguzi wa African Super League pale Benjamin William Mkapa Stadium, nazungumzia Dar es Salaam City, au sio? Sasa yeye atakuwa akitumbuiza pale, na jana pia uliona tumekuwekea story hapa kutokana na yeye mwenyewe kushare kwenye akaunti yake ya Twitter akiweka wazi kuhusiana na yeye kutumbuiza siku ya kesho Ijumaa kwenye tukio kubwa kabisa la kihistoria la soka duniani. Maanake naamini kesho dunia nzima ya michezo itakuwa inatazama mchezo kati ya Simba Sports Club na Al Ahly wa ufunguzi wa ligi hii ya African Super League. Sasa kwenye Instagram ameshare video ambayo huyu unayotazama hapa, na hii ilikuwa ni siku ya Simba Day alipokuwa akitumbuiza ule wimbo wake ambao ameuimba maalum kabisa kwa ajili ya Simba. Sasa ameandika kwenye caption kwamba big day for the African football continent, proud to be headlining the first ever African Football League opening ceremony Tanzania, tukiwa kama people tutasomana. Kwenye comments hapa watu kama Mwijaku amekuja ameandika hapa, msanii mkubwa kwenye matukio makubwa, wakilisha chama la wana baba, nilikwambia utaipenda Simba, unaona sasa mahaba kama yote. Skoba ama dalali mwanamke ameandika enjoy king, maisha ya unyamani umekuja tu faster, FIFA World Cup hawa hapa duniani, dunia nzima inakutazama, go make us Simba fans proud. Mwingine ameandika sipati picha ngoma hizi sumu huku na mnyama jamani, hivi bado masaa mangapi jamani, king king. Mwingine kaandika wewe ndo una bahati, so yule Simba wa kuchora. Sasa umekuja umetoa goma moja tu la mnyamani, tayari watu tumeenda FIFA, sio mchezo. Mwingine kaandika haukamatiki King Kiba. Mwingine kaandika Kiba ulichungulia mbali sana, kesho usituangushe, najua pacha wako inamuuma sana, japo mimi ni shabiki yake sana. Mwingine kaandika mganga wako balaa. Mwingine ameandika hakika umechagua fungu lililojema King, well deserved. Elewa neno first ever, yani hapa Simba la Masimba kapishana na gari la mshahara kisa Manara eti. Sasa Simba la Masimba DIAMOND anazungumzwa kwa sababu hii ingekuwa ni nafasi yake. Yeye ndiye ambaye alikuwa anatunga nyimbo, I mean alishatunga wimbo wa Simba na walikuwa wanamchukulia kama ni msanii wao kwa sababu pia alitengeneza hiyo image ya kuwa yeye ni mshabiki wa Simba. Mwingine ameandika Mondi kapoteza mwenyewe kumfuata yule Haji kule Simba, timu kubwa Afrika nzima. Mwijaku asiwepo please jamani, kama kuna mtu simtaki kumuona ni Mwijaku. Hebu gonga like hapa kama umekubaliana na mimi. Mfalme wa nyika, mfalme wa Bongo Music, The Kings. Mwingine ameandika DIAMOND kajichanganya mwenyewe, alipaswa kuwepo kwenye siku hii kubwa, yeye ni msanii mkubwa Afrika na hii leo tungeshuhudia. Anyway, naye amechanganya maelezo. Anasema tungeshuhudia kesho tukio la kihistoria kutoka kwake pia kwenye tukio kubwa kama hili ambalo dunia inatazama, lakini sasa amemfuata yule msemaji hovyo hovyo. Nao fungu lako Kiba, enjoy mfalme. Mwingine ameandika hata ufanye nini, Mungu akisema ndio hakuna wa kupinga. Watu wa fitna zote ila wamefeli kwa King. Mimi ni Yanga na walimfanyia figisu tangu mwaka ule Konde Boy alipodondoka, Mondi akaja akamfukuza Tembo, King akachukuliwa na Simba. Leo anakwenda kuweka historia yake. Jamani, tuishi ila kumwogopa adui yako ni dhambi. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa. Asilimia kubwa wengi wanamhusisha DIAMOND, wanafikiria pengine hii ingekuwa ni nafasi yake kwa sababu ya alikuwa ni mshabiki wa Simba na Simba walikuwa wanamconsider kwenye matukio yao makubwa. Lakini ndio hivyo, amejiunga na Yanga, amepishana na gari la mshahara. Tukio kubwa kama hili ambalo angeweza kupata fursa ya kutumbuiza mbele ya macho ya mashabiki wengi Afrika na duniani ambao wanatazama ufunguzi wa ligi hii kesho pale Benjamin Mkapa Stadium. Au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.